Okoth Obado atasalia rumande kwa siku 12 zaidi huku akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusiana na ombi lake kutaka kuachiliwa kwa dhamana katika kesi ambayo inamhusisha na mauaji ya Sharon Otieno.
Jaji Jessie Lessit alifanya uamuzi huo baada ya kusikiza maombi ya upande wa utetezi.
Gavana wa Migori Okoth Obado atasalia kizuizini hadi Oktoba 24 wakati atarejea kotini kusikiza uamuzi wa mahakama kuu kuhusu ombi lake. Gavana Obado, msaidizi wake wa kibinafsi Michael Juma Oyamo na karani wa bunge la kaunti ya Migori Caspar Obiero wanakabiliwa na mashtaka ya madai ya kumuua aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno mwezi Septemba. Awali wiki hii mahakama kuu ya Nairobi iliruhusu upande wa mashtaka kujumuisha pamoja kesi za watatu hao. Obado amekuwa rumande kwa wiki 3 sasa. Jaji Jessie Lessit alisikiza hoja za mawakili wa washukiwa, wale wa upande wa mashtaka na wadau wengine wenye uhusiano na kesi hiyo. Mawakili wa Obado walidai kuwa mteja wao hakutajwa popote kwenye hati za mashtaka na hivyo hafai kunyimwa dhamana. Kwa muda ambao gavana Obado amekaa katika gereza la Viwandani, ameugua kiasi cha kulazwa hospitalini Kenyatta. Hayo yakijiri, chama cha wanawake mawakili cha Kenya na mamake Sharon wamewasilisha ombi kotini kutaka washukiwe kusalia kizuizini hadi kesi ikamilike. Rose Wangoi, NTV.